Ninatoa wito kwa TBA kuendelea na programu maalum ya kuendeleza maeneo yote kwa kujenga nyumba mpya za serikali kwa ajili ya watumishi wa umma na upangishaji baadhi ya nyumba za serikali kibiashara. Ndugu viongozi, wageni waalikwa. Aidha, Wizara ya Ujenzi na Uchukuzi itaendelea kuhakikisha kuwa nyumba hizi zinajengwa katika ubora unaostahili na kwa gharama nafuu. Nilikuwa nasikia taarifa zenu za gharama kama mlivyosema. Moja mmejenga kwa takriban bilioni 5.3 na moja mmejenga kwa takriban bilioni 4.9. Hii ni gharama nzuri na tuendelee kusimamia ubora na gharama. Nawapongeza sana TBA kwa kazi nzuri. Aidha, serikali imeruhusu ushirikishwaji wa sekta binafsi katika ujenzi wa miradi mbalimbali kwa utaratibu wa EPC plus F na PPP. Ninatoa wito kwa Watanzania wote ambao wana uwezo na wako tayari kushirikiana na TBA. Serikali imetoa kibali cha kufanya hivyo. Watanzania, njoni tukae pamoja, tuanze kuwajengea Watanzania nyumba bora na nyumba za kisasa. Ndugu viongozi na wageni waalikwa, kama alivyoeleza mtendaji mkuu wa Wakala wa Majengo Tanzania TBA, miradi hii miwili imegharimu takriban shilingi bilioni 10.329 kama nilivyoeleza, ambapo mradi huu wa Magomeni Block A umejengwa kwa gharama ya shilingi bilioni 5.686 na mradi wa Canadian Village umejengwa kwa shilingi bilioni 4.63. Hivyo ninapenda kuchukua fursa hii kuwataka watumishi wa umma ambao watapata fursa ya kupanga nyumba hizi wazitumie ili zibaki katika ubora na kuzingatia masharti ya upangaji ikiwemo kulipa kodi. Nyumba leo iko mzuri, hatutaki baada ya miezi mitatu wewe kuingia pale ikawa nyumba yote kabisa imekuwa na moshi. Sio sahihi. Nyumba imejengwa vizuri, imejengwa kwa viwango, twendeni tukaitunze nyumba hii iishi muda mrefu. Na TBA naomba musimamie hilo. Kama mpangaji mnaona haendani na masharti yenu, sharti moja kwamba ni kulipa kodi na kuhakikisha nyumba hii inatunzwa, mtoweni, tafuteni mpangaji mwingine. Wapangaji wako wengi. Hatuwezi kumweka mpangaji baada ya mwaka mmoja nyumba hiyo thamani yake haipo. Hiyo sio sahihi. Ninaomba tusimamie hilo, tuendelee vizuri. Kama alivyosema mtendaji, amini mwenyekiti wetu wa kamati ya kudumu kuhusu kulipa kodi, watakaopata fursa hapa, nendeni mukalipe kodi. Kama unatakiwa kulipa kodi tarehe 30, lipa kodi tarehe 30. Na nimefurahi sana na nimefurahishwa sana na hili jambo tumelizungumza muda mrefu.
Awamu ya pili ya utekelezaji wa mradi wa Magomeni Kota inahusisha ujenzi wa majengo matano ya watumishi wa umma yatakayochukua jumla ya familia 80, ujenzi wa jengo moja block la kwanza lenye uwezo wa kuchukua familia 16 ambalo umelizindua leo ulianza rasmi tarehe 27 Disemba mwaka 2021 na umetumia miezi 14 kukamilika. Jengo hili umelizindua leo na wakala unaendelea na kujenga jengo la pili ambalo tunaliita Block B lililoko pale mbele yetu ambalo utekelezaji wake umefikia asilimia 50 na tunategemea ifikapo Novemba mwaka huu 2023 litakuwa limekamilika. Aidha, ujenzi wa majengo mengine matatu utategemea upatikanaji wa fedha kutoka serikalini. Mheshimiwa Waziri, miradi hii miwili imegharimu kiasi cha shilingi bilioni 10 milioni 329 laki 4 na 97 elfu 124 na senti 53, ambapo mradi wa Magomeni Kota awamu ya pili kwa maana bloku lililofungua.
Tukijua kwamba kuna uhitaji mkubwa wa nyumba za makazi kwa watumishi wa umma, tuna kila sababu ya kukushukuru na kupongeza Mheshimiwa Waziri kwa kazi nzuri ambazo mnazofanya. Mfano mzuri ni huu wa ujenzi wa makazi haya. Kwa hiyo tunawashukuru pia wenzetu wa TBA kwa kazi hii nzuri ambayo wameifanya. Na mimi niseme jengo limeshajengwa, sasa watakaohamia, sisi kama mkoa wa Dar es Salaam tuna kampeni ya Safisha Pendezesha Dar es Salaam.
Tuombe sana wowote wale watakao kuja kukaa hapa kama watumishi, kampeni hii na hasa ukizingatia majengo mazuri yenye viunga pale vizuri ambavyo tumeviona, basi visiwe sasa siku ya leo tu Mheshimiwa Waziri amekuja kufungua majengo haya. Tunatamani katika kipindi chote cha uhai wa majengo haya, katika muda ambao watumishi watakaa hapa, majengo haya yaendelee kuwa nadhifu, yaendelee kuwa na usafi. Na sisi kama manispaa tunajivunia na kuwashukuru sana viongozi na wananchi wa ngazi zote kwa usimamizi mzuri wa masuala ya usafi kwenye wilaya yetu ya Kinondoni na mkoa. Na hivi karibuni tu mkoa wa Dar es Salaam umekuwa ni mkoa wa 6 kwa usafi katika bara la Afrika. Tupigie makofi sana mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo tunaomba jitihada hizi pia ziendelee kwenye miradi hii. Na mimi niseme Mheshimiwa Waziri,